Nilikuwa naisubiri hii siku kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu.
Uwepo wako
Kila mwanga ulipoikaribisha giza, niliiota hii siku.
kwangu ni faraja.
Macho yangu yalikuwa yanatamani kuona tabasamu lako kwa karibu zaidi, na sio hasira. Moyo wangu ulikuwa una shauku ya kuhisi mapigo yako ya moyo taratibu, huku ukiliwaza hisia zangu.
Wewe sababu unajua kujali, unatambua thamani ya mwanamke. Penzi lako linanipa nguvu,
Najiona niko mpya sasa katika dunia niliyowahi kuishi zamani.
kwenye
Najiuliza nilikuwa wapi kabla na kwa nini haukuwa karibu yangu siku zote hizo.
naona
Nabaki nashangaa ni upepo wa aina gani ulipeperusha ua langu na kwenda mbali na mimi.
Niko hapa karibu yako, sitaondoka tena.
nakupenda sana.
Nitafanya chochote kwenye hii dunia ili uwe karibu yangu. Nitagombana na yoyote atakayetaka kunisukuma niwe mbali na mapigo yako ya moyo.
Sitaruhusu mtu aiondoe furaha yangu, na wala sitokubali kutenganishwa na wewe, iwe kwa uzima au kifo.
Sababu ya furaha. Usaliti chanzo cha chuki na vita ya ndoa, na ndoa bila uvumilivu huvunjika bila huruma. Nakupenda japo umekuwa mwiba. Mjumbe.
Kijua kikali.
Tafuta turubai hapo. Hapo unachukua turubai unaweka kwa hapo juu.
Ah, sasa hiyo mipango hiyo. Udogo naye sijui kaenda wapi. Na funguo yangu sioni, atakuwa yeye ndo kachukua.
Ni yeye ndo anaweza kuichukua. Hakuna mtu mwingine anajua sehemu niliyoweka.
Hii ndo shida kufanya kazi na watoto wanaonuka maziwa. Bado maisha hajakomaza akili zao. Unawezaje kuondoka na kuacha ofisi?
Ila yote tisa. Umeona Janeti alivyoingia pale? Mkavu.
Kwa hiyo pale umemwona Janeti tu. Hujamwona mwanao alivyokuwa na tabasamu kama kamuona Miss Tanzania. Kumbe mpogolo mmoja mwenye sura ya baba.
Hata mimi hapo ndo naponichanganya. Nilifikiri Momba atamind kama anavyofanyaga. Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea pale.
Hayo macho yako ya nyama hawezi kuona vitu vilivyopo gizani. Pale sio kuna kitu kinaendelea. Pale penzi limerudi.
Inawezekanaje?
Unachoona kigumu kwako, kwa wengine ni rahisi. Sisi binadamu tupo tofauti sana. Nakupa kodi hii.
Ehe. Kodi gani hiyo?
Watu wametibiwa kwa Suzi, wamegeuza moyo, wamehamisha hisia.
Ah.
Ghafla Suzi anaumwa, Rashidi naye anaumwa. Kumbe hapa katikati kuna watu wanafanya vitu vyao. Sikia, dunia ni sinia, pakua unachoweza.
Ah.
Muda wote unajingatangata tu. Mimi nipo hapa kukusikiliza. Unajua nimeacha kazi zangu chungu mzima.
Kaka, nahisi muda wangu umefika na nahitaji kuanzisha familia.
Oh, ni jambo zuri sana.
Na umri wako unaruhusu kuendea hicho unachokitaka. Lakini kabla ya yote, nataka kujua huyo unayetaka kutengeneza naye familia ni nani?
Ni mtu mzuri sana na ana tabia nzuri.
Mapenzi ni upofu. Kuna muda anafanya macho asione tabia halisi ya yule unayempenda. Na je, kuna tatizo mimi nikimjua?
Anaitwa Mashunda.
Mashunda? Mashunda huyu huyu ninayemjua mimi, ambaye anafanya kazi ya kuoa na kuacha kila siku?
Sio kwa ridhaa yake, ni matatizo tu ya kifamilia.
Kwa hiyo unahisi matatizo ya familia yake yanaweza akafanya wewe usiachike kama alivyoachika watu wengine? Hebu acha ujinga huo. Sitaki kusikia upuuzi mimi.
Kaka.
Hakuna cha kaka hapa.
Rashidi. Rashidi. We Rashidi.
Amdal.
Haya basi mimi ndo nimesharudi, niko chumbani kwangu. Haya.
Kashaingia chumbani kwake. Usijali, kuwa tuna amani.
Sawa.
Vipi? Unaogopa?
Hapana. Ningekuwa na roho ya uoga nisingekuwepo hapa ubavuni mwako sasa hivi. Ni ujasiri pekee ndio umenifanya niwe hapa. Unajua kuna wakati kwenye mapenzi, ili uishi furaha yako, lazima utoe sadaka nafsi yako kwa ajili ya kuitetea hisia yako.
Nakuelewa. Hakika wewe ni mwanamke jasiri sana.
Penzi lako linanipa nguvu, linaniondoa kwenye giza. Kila
Odi. Odi.
Wow. Ah, Tunda jamani.
Dada.
Karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marahaba. Za siku nyingi.
Salama, sijui nyie.
Ah, sisi hatujambo. Umependeza, umegrow.
Kidogo tu dada.
Hamna bwana, umependeza. Haya, umerudi lini?
Jana usiku.
We. Dada yako na nyumbani huko hawajambo?
Wote wazima. Yaani wazima kabisa, sijui nyinyi huko.
Ah, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona. Karibu kae.
Ai.
Sasa hizi brother.
Wenzio hawachezei sehemu inayowapa kipato na wala hailetei masiara, lakini wewe sehemu inayokufanya uishi mjini unaletea mzaha.
Hapana kaka, nilikuwa na dharura tu.
Dharura gani wa kufanya uchukue ufunguo wangu? Na tulikubaliana usiondoke hapa mpaka nitakaporudi.
Hapana kaka, tumbo lilibana ghafla.
Kwa hiyo ukaenda kujisaidia chumbani kwangu, sio?
Hapana kaka.
Sasa ndo dharura iliyokufanya uchukue ufunguo wangu?
Umenielewa vibaya kaka.
Sasa subiri nikwambie nilichokuelewa. Ile namba ukufuta na hapo umetoka kufanya upumbavu wako. Subiri nikwambie jambo moja. Nenda kafue mashuka yangu, la sivyo utagombana. Nimemaliza.
Da.
Nakupenda sana.
Mama, nikuache mpenzi wangu. Nahisi kama kuna wageni hapa sebuleni.
Sasa huyu mgeni anakuhusu nini?
Au umesahau kwamba ni nyumba ya mjumbe, kila mtu ingia kuleta kesi zake hapa?
Naelewa mpenzi wangu, lakini hii furaha iliyotunga kwenye moyo wangu,
Kama nilivyokuambia, hali yake ilikuwa mbaya mno. Sikuweza kuamini kabisa kama Rashidi angekuwa hivi alivyokuwa sasa hivi.
sitaki ondoke mapema siku ya leo. Acha nikuache, tutaonana baadaye.
Kama umeamua sawa, mimi nani nipinge?
Nakuelewa dada. Ndio maana hata mimi nilipopata hizi taarifa nimekuja moja kwa moja kuja kumuona.
Umefanya jambo moja la maana mno mno, na huo ndio upendo. Vipi? Au umemsahau mwenzako? Kwani mlikuwa mwasiliani ulivyokuwa mbali?
Tulikuwa tunawasiliana bana, japo sio mara kwa mara. Vipi? Naweza kwenda kumuona?
Yuko chumbani kwake hapo. Tunda. Karibu eh.
Usaliti chanzo cha chuki na vita ya ndoa, na ndoa bila uvumilivu huvunjika bila huruma. Nakupenda japo umekuwa mwiba kwangu kila siku. Nakupenda sana.
Ha? Umefuata nini hapa? Umeshamaliza kumpaka dawa eh? Basi wewe nenda nyumbani. Alafu mwambie bibi yako nitakuja baadaye kuonana naye. Sawa? Oh. Tunda mama. Nenda ndani, mwenzio anakusubiri.
Mjumbe, simama imara, usikubali kushindwa na hisia. Jamii inakuangalia, usituangushe kwa tamaa na upendeleo. Hata kama ni damu yako, akivunja sheria lazima ahukumiwe.
Ahena. Vipi, uko sawa?
Hapana, najisikia vibaya sana. Tumbo linaniuma na kiuno chote kinaniuma.
Utakuwa unakaribia kuumwa tumbo la kike, maana ndo dalili zake.
Hapana, kuna kitu nimekifanya leo.
Oh. Na hicho kitu ndo mara yako ya kwanza kukifanya?
Ndiyo.
Hongera. Na bora huo utepe ulivyokatwa katika ulimwengu wa mwanga, la sivyo ungekatwa kwenye ulimwengu wa giza.
Unamaanisha nini?
Najua wewe ni mgeni na bado hujashuhudia hata sherehe moja, kwani sisi wachawi tunakusanyika kila inapofika mwisho wa mwaka. Tunakusanyika kutoka sehemu mbalimbali, na hapo kama kuna wasichana bikra huingiliwa na damu zao huchukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi mbalimbali, na moja ya kazi hiyo ni kutia binadamu nuksi ili wasifanikiwe katika mambo yao.
Hapo sasa nimekuelewa.
Anayapitia mengi mjumbe huyo, yani kila siku vurugu mjumbe huyo, yani kila siku kesi mjumbe huyo, mambo kwake sio mepesi mjumbe huyo, wananchi valangati na yeye, hizo mada kesi zimezidi.
Vipi? Mmeshamaliza? Mbona mmekuja huku?
Mgonjwa amesema anataka kupata hewa.
Oh, basi sawa. Nami naomba niwapishe tu mara moja. Siwe na hofu. Niko ndani.
Rashidi, nimefurahi sana kukuona ukiwa sawa. Unajua niliumia sana kusikia unaumwa eh?
Acha tu. Yaani hata ukiniambia nikusimulie kwamba nilikuwa naumwa vipi au nilikuwa najisikiaje, sina majibu ya maswali hayo.
Kwa sasa hakuna haja ya kutafuta jibu lolote. Kikubwa tu uko sawa na Mwenyezi Mungu amekujalia unasimama tena.
Ah, ni kweli. Vipi na yeye huko mambo yako yanaendaje?
Ah, mimi mambo yangu hivyo hivyo tu yanaendelea vizuri. Napataga tu matangazo hapa na pale. Tunajua toka nimalize ile kushuti Kombolela. Kwa hiyo Mungu akisaidia inshallah nasubiria kazi nyingine.
Hongera sana.
Asante.
Hivi unajua ni ulikuwa wimbo wa taifa huku mtaani?
Eh.
Ah. Vipi kama na mimi nikitaka kujiunga katika tasnia ya uigizaji, unanionaje? Naweza?
Unaweza kama utajifunza. Maana kila kitu ni kujifunza.
Sasa.
Halo dada. Ah. Kuna sehemu nipo mara moja. Aya sawa. Mwenzangu, acha mimi niondoke. Nitakuja tena siku nyingine.
Sasa mwage dada yako sasa.
Ah, nataka ni sawa. Datuma. Datuma.
Abe. Niambie.
Ah, dada, acha tu mimi niwaache jamani.
Ah, mbona mapema?
Amna, kuna sehemu nawahi mara moja.
Oh, basi sawa. Karibu sana.
Japo ndo hivyo lakini acha tu niwaache jamani. Dada, hii utamnunulia mgonjwa chochote.
Ah, hamna shida. Asante.
Rashidi, kwa heri.
Sawa. Karibu tena.
Karibu Tunda. Wewe wapi? Huyu ndo mwanamke wa kuwa naye Rashidi. Simtaki yule mwanamke wako aliyokomaa sura kama baba yule. Simtaki tena, tena umwambie asije akathubutu kukanyaga tena nyumbani kwangu. Mwanamke gani yule? Mwanamke kakomaa kama anacheza mpira wa nani? Nenda bwana. Unataka nini? Ah ah, si uende. Unapika wewe hapa? Ha?
Haiwezekani. Nimesema haiwezekani. Haiwezekani. Yaani hakuna mtu anaweza kulizuia hili. Nimesemaje? Haiwezekani.
Janeti, una nini? Mbona si hatukuelewi? Unatuchanganya.
Mimi yaani mimi yaani mimi kwa nini? Kwa nini? Haiwezekani. Nimesema haitowezekana.
Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.